Moja kama huyo mmoja alitoka anataka ati apewe direct ticket, namwambia hakuna. DCP ni chama cha kidemokrasia, is a democratic party. Tuko na demokrasia iko hali ya juu sana, na kila mtu, hata kama wewe ni mjumbe, hata kama ulipiga kura nisitolewe, hata kama unashindaga na mimi kila siku, lazima utaenda kwa nomination upambane na wale ambao wanataka kupinga wewe.
So no direct ticket for DCP.
Hakuna, hakuna direct ticket. Hakuna.
Everyone.
Hata wabunge wamekuwa hapa yote, hakuna mtu atapata direct. Sasa huyo mmoja anapiga kelele kila mahali, alikuja kwangu ati anataka apewe direct nomination, ati alinisaidia bunge. Nikamwambia haiwezekani, utapambana na wengine. Ndio sasa ametoka. Kama pahali ameenda atapewa direct nomination, aende apewe. Atakutana na mtu ya DCP yule atachaguliwa kwa nomination na watu ya eneo hilo wakutane pale katikati. Kwa hivyo Cleo Malala hana shida na waachane na huyu kijana. Ni kijana mzuri, apumzike, apate nafuu, atarejea kazini Jumatatu, tuendelee na kazi. Na alifanya bidii pale Kisa East, alipata kiti cha kwanza cha DCP katika constituency ya Khwisero, pahali inaitwa Kisa East, akashinda ushindi mkubwa sana. Saa hii anajiandaa, kuko na by election Malava, anataka aweke mtu hapo ya DCP, na mimi namwamini sana Cleophas Malala, ni kijana iko na bidii na tuko pamoja na tutatembea pamoja. Ndio.
Ni hayo tu.
Asante.
Second Deputy President Rigathi Gachagua, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi ndani ya Mo Radio.
Thank you, thank you, thank you, Mwaura.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji kwa wakati huo huo, shukran. Jina langu ni Sammy Mwaura, hii ni 88.2 FM Mo Radio.
Asante. Asante.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.